Akatoka nje mwanangu akaenda kupiga zoezi huko, anamwambia Mungu, angalia mimi ni mtumishi wako, huwezi ukanitengenezea mtoto asiyokuwa na kichwa. Mtoto huyu ana kichwa, na usiku huu huu nahitaji nifumbatie mtoto. Tukazunguka sasa pale, akazunguka hapo kwenye uwanja wa hospitali, mezunguka pale huko akikataa. Alivyokuja kurudi humo ndani, tukaona uchungu ukakazana. Akamuita nesi, nesi njoo, nasikia kujifungua. Utajifungua nini na wewe? Kaa hapo hapo. Sasa hapo hapo Mungu akatenda, akazaa hapo, akasema amejifungua huyu mtoto ana kichwa jamani.
Amen.
Mzuri tu, shoga yangu amekuja, namshukuru Mungu sana.
Amen.
Wanawake na wanaume tunayesikia ushuhuda huu, tusimame mbele za Mungu. Akishindwa dokta, wewe mwambie Mungu.
Amen.
Sisi tumeona hilo.
Kweli mama, kweli kweli.
Mbarikiwe wapendwa.
Amen. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya wa Tanzania na wote wanaosikia sauti hii na wafuatiliaji wa YouTube channel hii ya Kikosi Kazi cha Injili Kahama. Mungu awabariki sana. Mama huyo aliyemaliza kuongea au kutoa ushuhuda wake ni muumini anayesali katika kanisa la Kikosi Kazi cha Injili Kahama. Yeye pamoja na binti yake alienda kujifungua. Hata madaktari walipopima wakaona kabisa tumboni hawaoni chochote, wanaona kiwiliwili tu, mtoto hana kichwa kabisa. Na walipokwisha kuiona hiyo hali wakaacha kumjali. Madaktari hawakuonesha ushirikiano wowote na wakampa maneno mengi ya kumvunja moyo na kutokumjali. Lakini yeye alipoona hiyo hali aliingia kwenye maombi, akaanza kufanya maombi akilitia jina la Yesu, akalitia sana jina la Yesu. Na daktari alimwambia wewe huwezi kujifungua. Na hata alipoenda akamwambia kwamba najisikia hali tofauti. Yule daktari alimwambia kaa hapa, najifungua kitu gani wewe? Akaacha kumjali, akaendelea na mambo yake mengine, lakini akaendelea kulitia jina la Yesu. Na hata daktari anakuja kurudi akakuta njia tayari ya uzazi imekwisha kufunguka, na ila nashangaa tu pale huyu mama akawa amejifungua mtoto wa kiume akiwa na kiwiliwili chake kabisa na kichwa, yani akiwa ni mtoto mzuri tu, mmoja mzuri sana kwa kweli. Madaktari na wale wahusika wakaanza kumshangaa tu Mungu, wakasema mbona tulikuwa tunaangalia tumboni tunaona yani ni kama kiwiliwili tu, mtoto hana kichwa. Imekuwaje? Imekuwaje mtoto amezaliwa tena amezaliwa vizuri kabisa na amezaliwa tu haraka tu kabisa yani, na hata hawakuzani, na alizalia sehemu ambayo nafikiri sio sehemu maalum ya kujifungua. Lakini kwa sababu Mungu alitaka kuzilisha mkono wake ya kwamba yeye aweza kufanya zaidi ya fikra za kidaktari, aweza kufanya zaidi ya fikra, zaidi ya sayansi. Lakini pia Mungu alitaka tu kufundisha kwamba Mungu aweza kufanya hata mambo magumu yaliyowashinda wao. Kwa nini nimetaka kuzungumzia huu shuhuda japo shuhuda ni nyingi? Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili au Pentekosti wa kizamani ni kanisa ambalo linamtengeneza mtu kuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Ni kanisa ambalo litakufanya wewe mwenyewe ujue kuomba, wala sio kwenda kuombewa. Kuna sasa hivi wanasema kwamba si vituo vya maombezi, ukiwa na shida nenda kaombewe. Watu wamefanywa kuwa mateka wa kifikra, hawawezi kuomba. Wakipatwa na jambo mpaka wapige simu kwa nabii fulani, mchungaji fulani, hawawezi kuomba. Huo ni uzezeta kabisa.
Lakini mtu kweli kweli aliyeokoka kweli kweli anaweza akaomba na akajibiwa. Lakini angalia leo wanavyofundishwa kwenye makanisa hayo ya manabii feki feki, hovyo hovyo, takataka za mitume. Wanaambiwa wao mpaka waombewe tu, hawawezi kuomba. Sasa unajiuliza, huyu Mungu, mbona Mungu huyu anakomea tu kwa nabii fulani? Yani wanafanywa mazezeta kabisa, wanakanyagishwa mafuta, wananyweshwa mafuta, keki za upako, sijui chumvi za upako, sijui mpaka kuna nguo za ndani za upako, kuna upumbavu mwingi mwingi unaendelea. Lakini ukiwaambia watu ni wakali hawaelewi, wanasema jamani, huko mnaibiwa. Mungu kweli kweli. Ulishajiuliza kwa nini hata wa manabii hawa tangu waanze kuuzaga chumvi, kukanyagia mafuta, mbona ni wao tu, mbona waumini wao hawakanyagishi? Maana mwalimu anawafanya wanafunzi kuwa kama yeye. Mbona hatuoni mfano, hatuoni wakina mwana ni nani wale, sijui wakina nabii nani nani wale, wametengeneza watu wa kufanana na wao. Kinachofanyika ni ushetani kabisa. Lakini sisi tumefundishwa, yani sisi muumini tu wa kanisa letu la Kikosi Kazi cha Injili, muumini tu anaomba na mpaka majibu yanatokea. Hebu angalia huyu mama, hakunipigia simu wala sikumuombea, lakini tu akaja akashuhudia matendo makuu ya Mungu, kwa sababu tumefundishwa kuomba na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile. Sisi tunaomba, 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 tumefundishwa kuomba. Sio wewe umefanywa tu kama kuku wa kizungu broiler, yani wewe upo upo tu. Yani shetani anakukamata tu, yani hata huwezi shetani anakukamata, unapiga simu nabii, unapewa mafuta na takataka zingine za kipumbavu. Mtu wa Mungu, tumeambiwa tukiomba kwa jina lake Mungu atajibu, sio tukiombewa au tukipewa mafuta au jamani, hivi tunasoma, hebu tusome kitabu kidogo hapa. Tusome kitabu kidogo hapa. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Yaani ukiomba hivi, nasomaga Biblia gani? Mkiomba, mkiomba, sio mkiombewa, sio mkiombewa, sio mkitabiriwa. Jamani, mbona Afrika tunakuwa nyumbu kwa kiasi hiki? Mbona Afrika tumetekwa fahamu kwa kiasi hiki? Najiuliza nihubirije Injili ili watu waelewe. Hauhitaji maombezi, hauhitaji kupakwa mafuta, unahitaji kuingia mwenyewe kwa Mungu na kumweleza, sema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na kuna misukula mingine inakuwa inaandika barua, eti inaandika, unakuta kuna msukule kule mbele anasema kwamba andika barua ya kile, unakuta lizazata fulani anaandika, ninaomba nipate mchumba mrefu mzuri, naomba nipate kazi. Halafu kuna mimi niliwahi kufundisha elimu ya kipumbavu, watu waliona eti kwamba tuandike barua, halafu eti yule mchungaji akazichoma zile barua, eti maombi, eti Mungu anapokea maombi kwa njia ya moshi, akaomba pale. Wehu kabisa huu wehu. Mungu atusaidie sana. Lakini shuhuda za kweli za Mungu zipo kwa wale wanaomtafuta. Sema ukinitafuta kwa bidii, sio nabii wako akimtafuta, sio mchungaji wako. Pazia la hekalu lilipasuka vipande ili kwamba kila mtu apate kuingia patakatifu pa patakatifu. Natabiriwa, nimepewa mafuta. Mungu ilehemu Tanzania. Huyu mama alimshuhudia Mungu. Daktari ameshindwa, anasema tumboni haoni kitu, anaona kiwiliwili. Hawakumjali lakini akalitia jina la Mungu na nguvu ya Mungu ikashuka. Na nguvu ya Mungu ikashuka. Kwa hiyo mimi sina shida na madaktari waliofanya hivyo, kwa sababu sayansi yao inakomea hapo. Sayansi yao inakomea hapo. Uweza wao wa kufikiri unakomea hapo. Lakini yuko Mungu aliye juu zaidi ya mambo yote. Amen. Mungu abariki Kikosi Kazi cha Injili Kahama, mtoto Mbarikiwa Mwakipesile, baba yangu nampenda sana.
Nampenda sana pamoja na yote anayoyapitia, lakini amenisaidia, amenisaidia sana. Mimi ambaye nilikuwa wahovyo, maisha yangu yalikuwa ya hovyo, nilikuwa mzinzi mzinzi, licha kwamba nilikuwa nakaa kwenye dini zingine, nilikuwa mtu wa hovyo. Halafu unashangaa eti serikali inamwandama, sijui unaangalia, tumeni watu wakafanya utafiti. Hakuna mchungaji mwenye upendo wa kweli kama huyu. Anatusaidia, amesaidia wavuta bangi, makahaba, ametufundisha. Hahitaji hata hela zetu. Yule mtu wa Mungu anaishi maisha yake ya kawaida tu, lakini serikali inamwandama, inamwandama. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Amen.